Ndugu watazamaji wa nchi yetu hii ya Tanzania pamoja na ng'ambo ya nchi. Leo hii mnaongea na Dr. Saidi alimaarufu nimezoeleka kuitwa Msitu Mnene, tiba asili na tiba mbadala. Ndio maana unaona nyuma kwangu huku kuna msitu, na kwa bahati nzuri hizi tiba ninazozitoa ni tiba ambazo wametumia wazazi wetu na mababu yetu enzi zile za machifu miaka ya 1885 na kuendelea, wakati watu walikuwa hakuna hospitali yoyote katika nchi yetu hii. Watu walikuwa wakitibiwa katika tiba za asili na tiba mbadala kwa maana ya mtishamba. Hapa unaponiona nimeketi, si kwamba hakuna kiti cha kukalia. Nimekalia hiki kiti ni cha kidhamani. Kwa hiyo zamani watu walikuwa wanaishi kwa mfumo huo. Ninazungumza kwamba kuwa kwa sasa hivi kuhusu dawa nilizokuwa nimezitoa za madonda ya tumbo. Dawa za madonda ya tumbo hizi ndo nazitolea ufafanuzi kwa siku ya leo. Natoa na maongezeko ya mawakala walioongezeka kwa nchi nzima. Mawakala walioongezeka kwa nchi hii, baadhi ya ambao waliopatikana ni wakala wa mkoa wa Pwani ambaye atashughulikia Dar es Salaam, Morogoro na Pwani yenyewe, kwa sababu maeneo mengine bado sijapata. Huyo ndo atasimamia dawa hii ya madonda ya tumbo ambayo mtu akiitumia muda wa siku 7 anaanza kula maharage, visamfu na dagaa na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinamsumbua. Sasa kwa sura hiyo, leo hii wananchi wa maeneo hayo na watambulisha wakala wenu ambaye mkimwona basi utakuwa umepata dawa ya madonda ya tumbo inayotibu 100%. Upande wa Pwani anaitwa Nurdin Rashidi Mayoyo. Nurdin Rashidi Mayoyo anapatikana eneo la stendi ya Kibaha. Eneo la stendi ya Kibaha kuna ofisi pale. Namba yake ya simu ni 0743553055. Nairudia ya wakala wa mkoa wa Pwani anayesimamia mkoa wa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Namba yake 07435530 na 55. Namba yake ya pili ni 0787250481. Nairudia namba yake 0787250481. Wakala wa eneo la Katoro katika wilaya ya Chato anatambulika kwa jina la Mdathiri. Mdathiri anapatikana kwenye eneo la Buselesele. Buselesele, eneo ambalo la msikiti wa pale Buselesele ni felemu yake ni ya pili. Anapatikana kwenye namba ya 0623548071. Wakala wa Katoro wilaya ya Chato eneo la stendi ya basi kwenye lango la kuingia kwenye msikiti wa Buselesele anajulikana kwa namba ya 062354807 1. Wakala wa wilaya ya Sikonge katika mkoa wetu huu wa Tabora anajulikana kwa jina la Maulidi Hemedi Kiinza. Maulidi Hemedi Kiinza alimaarufu wamezoea kumwita Moi. Huyu Moi ana duka lake pale Misheni.
Anauza bidhaa mbalimbali vikiwemo nafaka na vitu vya kutumia watu kama mnavyojua sukari nini. Kwa ujumla ni duka la vyakula. Anajulikana kwenye namba ya 06 88 28 16 49. Narudia namba ya wakala wa Sikonge, anatambulika kwa jina la Moi, 06 88 28 16 49. Wakala mwingine aliyeongezeka wa wilaya ya Urambo mpaka Kaliwa anaitwa Kaombwe Selemani Isamaki. Huyu Kaombwe Selemani Isamaki kwa jina maarufu anaojulikana anaitwa Wilemba. Huyu Wilemba anapatikana Usoke ya Sipungu. Anapatikana Usoke ya Sipungu. Namba yake ya simu ni 06 93 25 87 50. Narudia namba yake huyu wakala wa Kaliwa pamoja na Urambo, ambaye anayeishi Usoke ya Sipungu. Ana namba yake ni 06 93 25 87 50. Ndugu zangu, nataka niwafahamishe Watanzania kuwa hii dawa ya madonda ya tumbo inatibu 100% na ina ushuhuda wa watu wengi. Baada ya kutaja hizi namba za simu za mawakala wangu ambao walioongezeka, basi zitaambatana na ushuhuda wa wale wote waliotumia dawa ya madonda ya tumbo na wamepona 100%. Mtawasikia. Nina tabia moja ya kutembelea wateja zangu. Kwa hiyo ninapotembelea wateja zangu na wauliza na maendeleo yao wanaendeleaje. Kwa hiyo mtawasikiliza kwenye YouTube, kila mmoja anazungumza kulingana hali alivyopona 100%, na mtawaona hata kwenye Facebook, mtaona kwenye mitandao mbalimbali mtaona. Kwa hiyo kwa maelezo haya niliyoeleza, ndugu zangu, kipindi kitakachofuata nitatoa maelezo ya ushuhuda watu waliotumia dawa za uzazi, na pale pale nitatoa ushuhuda wa watu ambao wametumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, na vile vile nitatoa ushuhuda wa watu ambao walikuwa watoto wao wanakojoa kitandani, umri wa kuanzia miaka 5 kusonga mbele. Huo ni ugonjwa, na mtashuhudia waliopona, na mtashuhudia waliopona athma kwa macho yenu. Kwa dawa tunazo nyingi katika ofisi ya kwetu. Tunaendelea na shughuli za kuangalia nyota za watu, tunatibu matatizo mbalimbali. Watu wa madini wote tunaangalia uwezekano wa kuweza kuangalia mafanikio kusudi aweze kufanikiwa katika shughuli zake za uchimbaji wa madini. Na vile vile wanaojihusisha na kilimo, tunasimamia hizi shughuli, watu namna ya kuweza kudhibiti shughuli zao za kilimo na waweze kupata mazao kwa 100%. Tunasimamia wenye shughuli za kilimo cha tumbaku pamoja na mipunga, na wote tunaweza kuwasimamia kwa hatua kubwa katika ofisi yangu, na dawa zipo kwa kweli zinasaidia kwa kiwango kikubwa na mavuno yao yanakuwa makubwa zaidi. Hayo yalikuwa ni maelezo kutoka kwangu mimi alimaarufu Msitu Mnene, Dr. Saidi, mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala. Ukitaka kunipata mimi unanipata kwenye namba ya 0715831839. Nairudia namba ya kwangu ya Tigo 0715831389. Namba ya Voda 07 54 64 85 98. Nairudia ya Voda 07 54 64 85 98. Ukiingia kwenye YouTube andika Msitu Mnene Tiba Asili DR Saidi, Utakuwa umeshaniona kwa wepesi. Kliki pale utaona hiki kipindi ninachokizungumzia hapa, na utawaona na mawakala wa kwangu walioongezeka na wataja kwa majina na namba zao za simu. Hapa kwa kumalizia, kusudi muweze kutambua huyu ni mtaalamu wa tiba za asili. Huu mti hapa unaitwa mfira. Huu mfira kwa lugha ya Kinyamwezi, lakini huu ni dawa nzuri kwa wale wanaohitaji uzazi. Huu hapa mnauona ni mti mwingine unaoitwa mlandala. Huu mlandala ni dawa ambazo zinasaidia hata mtu aliyepata stroke, na dawa yake ukitengeneza kamti kake kakuwa anatembelea, atanyanyuka kiwepesi kwa kuweza kutembea. Huu hapo unaona ni msana ambao kwa mtu anayehalisha damu unaweza ukamsaidia, na mtu anayehangaika na michango na matatizo mbalimbali ya tumbo. Hivi vitu navieleza ni nusu, si vyote mnavyoviona. Hapa kuna mnyaa huo mnauona, ni huduma nzuri ya tiba ambayo inaweza kumsaidia mtu ambaye amehangaishwa sana na matatizo ya miguu kumuuma. Lakini pamoja na hivyo kuna utaratibu wake wa kuweza kufanikisha. Pale mbele unaona kuna mti wa mpera. Hakuna mtu asiyeutambua mpera. Mpera una huduma nyingi za tiba. Madonda ya tumbo, unaweza ukashangaa mtu ukiwa na tatizo la kuumauma, unaweza ukasaidiwa na hiyo dawa. Lakini si dawa hiyo tu, kuna dawa nyingi. Siwezi nikachukua fursa hii ya kuelezea dawa zote. Kuna mzima huu hapo, unaweza ukatumia kwenye mambo mengi ya kuzimisha, hata kama kuna shiriki. Kwa hiyo kuna huduma nyingi tunazozitoa katika ofisi yetu. Mimi kifupi niweze kuzungumza kwamba karibuni sana wateja, karibuni muweze kupata tiba kutoka kwenye ofisi yangu. Mimi Dr. Saidi, mtaalamu wa tiba asili na tiba mbadala. Hizi dawa zilikuwepo enzi za machifu kama nilivyozungumza, mpaka sasa hivi zinaendelea. Dawa hizi ningezizungumzia kwa kusema kuna vipimo vingine vya kitaalamu, aidha kuna kipimo kingine. Hapana, shughuli ninayoifanya mimi ni ya asili ambayo ya mtishamba moja kwa moja, vile walivyopona mababu zetu, na mimi ndio hivyo ninavyosimamia kufanya hizo shughuli, na wote wanapona. Mtaona kwenye ushuhuda kwenye YouTube wale wote waliotumia dawa zangu. Baada ya kusema hayo, karibuni sana wateja, karibuni muweze kukutana na mimi Dr. Saidi. Asanteni kwa kunisikiliza, asante sana.